Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, unanifuatilia katika vipindi vyangu bwana, leo nipo kuzungumza na wale watu wote waliodhulumiwa haki zao. Kuna watu wamedhulumiwa haki zao, aidha katika mali zao kwa maana ya majumba yao, ama wengine wamedhulumiwa viwanja vyao, ama wengine wamedhulumiwa mali kwa maana ya pesa zao, ama vitu vyao vyovyote vile. Ikiwa wewe ni miongoni katika watu wa design hiyo ambao wameweza kudhulumiwa haki zao, basi naomba unisikize hili kwa makini sana, unaweza ukafanikiwa katika maisha yako. Unajua wazee wetu zamani walikuwa sio watu ambao wanaweza wakadhulumiwa ama kuibiwa kirahisi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo waliweza kuishi nayo na mambo hayo yakawapa matokeo makubwa katika maisha yao. Sasa leo sisi tumeacha, leo nataka nikupe njia ndogo sana, njia ambayo lau kama ukaitumia basi unaweza kufanikiwa. Lakini wakati nakupa njia hiyo, angalizo kwamba kila kitu kinahitaji uvumilivu na subira ndani yake ili kuweza kupata matokeo. Njia gani ya kufanya? Jitahidi kwanza uwe na uwezo wa kuamka siku 7 mfululizo nyakati za usiku, aidha kuanzia saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, muda wote ule ama 11. Jitahidi uwe na uwezo wa kuamka siku 7 mfululizo ikiwa umedhulumiwa kweli na haki yako. Umtafute namna ya kuamka siku 7 mfululizo. Lakini wakati unaenda kuamka, jitahidi kila unapoamka uandae vitu viwili. Cha kwanza uandae ubani mashtaka, lakini pia tafuta naudi ambao huu unaitwa sandal, naudi hapa sandal hood. Tafuta na uhudi unaitwa sandal hood. Tafuta udi huu. Ukishamaliza amka usiku, tia uzu wako. Ukimaliza kutia uzu, swali laka mbili. Laka mbili hizi zinaitwa sunnatul haja. Laka mbili. Wakati katika sunnatul haja piga kunuti yako ukiweza, ama katika sijida basi mshtakie Mwenyezi Mungu ile dhuluma uliofanyiwa. Ukimaliza hapa, kaa kitako. Kisha kaa kitako, washa udi wako wa sandal, udi wako mmoja tu, kisha chukua moto wako weka kwenye kitezo, alafu chukua ubani mashtaka, weka nia yako. Ukimaliza uchome mule. Wakati huo udi umewasha, anza sasa kumwambia Mwenyezi Mungu. La kwanza fanya istighfar kwa idadi utakayoweza, istighfar kwa idadi utakayoweza. Ukimaliza istighfar kwa idadi utakayoweza, mswalie Mtume katika kiwango cha mara 1000. Mara 1000, Allahumma salli Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli Muhammad wa ala ali Muhammad, mara 1000. Ukimaliza kumswalia Mtume, weka tena nia. Ukishamaliza utasoma Surat Lahabi, na hapa ndiyo kwenye kazi yenyewe. Surat Lahabi mara 333. Surat Lahabi mara 333. Wakati unasoma Surat Lahabi, ukifika mara 111 utachukua ubani mashtaka, utatia nia yako, utaiweka katika kitezo cha moto. Utaanza tena kusoma Surat Lahabi, utasoma tena mara 111. Utachukua ubani mashtaka, utaweka maelezo yako, utaweka katika moto, kisha utamaliza katika mara 313 nyingine, ambayo ukimaliza hapa utachukua tena ubani, unatia nia, unaweka katika kitezo chako. Hapa manake utakuwa umesoma mara 333. Ukilifanya zoezi hili kila siku ya Mwenyezi Mungu ndani ya siku 7, wallahi ikiwa huyo mtu amekudhurumu ama amechukua haki yako, atairejesha, na kama hana atauza cha kwake ili mradi akurejeshe cha kwako. Hakunaga mafanikio mepesi. Ili ufanikiwe, jitahidi kuumia, amka usiku, fanya haya ninayokuambia, wallahi wa billahi, kwa idhini ya Allah utapata matokeo, na kila aliyekudhulumu atarejesha haki yako na hatotokea kukudhulumu ukiwa utaendelea na utaratibu huo. Ni mimi Khalifa Dr. Hussein Ngakola kwa haya machache, afa minkum. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.